Ya kwanza kabisa ambayo ningependa tuanze nayo, lakini Roho Mtakatifu anafanya kazi ya kwanza ambayo Bwana Yesu anaizungumza ni kazi ngumu, ni kazi ngumu kabisa kabisa. Ile ya kunena kwa lugha tukiwa wenyewe au vipi, hiyo ipo na ninaiita burudani kwa sababu yeyote anaweza akaifanya hiyo bila kuona tashwishi wala shida yoyote. Lakini kazi kubwa ya kwanza ambayo Roho Mtakatifu anaifanya ipo katika mstari ule wa 8 wa mlango ule ule wa kwanza wa Matendo ya Mitume. Mtakuwa nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mitume walipokuwa wanasikia maneno haya kwamba watakuwa mashahidi Yerusalemu, bila shaka kwa wanaoelewa vizuri wanaweza kunielewa kwamba mbona huyu bwana anatutupa kwenye moto? Mbona bwana huyu anatutupa kwenye moto? Huyu Roho Mtakatifu anakuja kututupa kwenye moto. Ndugu zangu, hiyo ndio kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu, kumshuhudia Kristo katika moto pia. Yerusalemu ilikuwa na wakuu wa makuhani, waandishi, Mafarisayo, Maherodia, wote hao ambao walikuwa wanapambana na Yesu bado wako humo na huko wanatumwa. Na kweli ndivyo tunavyoona kwamba wakina Yakobo hawakukaa muda mrefu, upanga ukawapitia, wakakamatwa mmoja mmoja, huyu katupwa kule, yule kule, mateso mfululizo. Ndugu zangu, kazi ya Roho Mtakatifu iko hapo. Kazi ya kwanza iko hapo katika kumshuhudia Yesu Kristo katika mazingira magumu mno ya kutisha. Kwenye moto tunakimbilia kunena kwa lugha kana kwamba ndio kipimo kikubwa. Hapana. Kipimo kikubwa ni ushuhuda juu ya Yesu Kristo katika mazingira hayo. Hii ndio kazi ya kwanza na ndio ambayo inatajwa hapa. Niseme tena, huyo Roho anakuja na vipawa vingi, na hivyo tunavyovizungumza vya kunena na vipi, huo ni kwa ajili ya kuujenga mwili wa Kristo. Lakini mwili wa Kristo unajengeka pale ambapo kanisa tayari limekusanywa na limewekwa pamoja. Lakini kanisa limekusanywa na kuwekwa pamoja katika mito ya damu, na ndio huyo Roho anapofanya kazi ya kwanza hapo. Hata leo hivi tunapozungumza, tuna ndugu zetu ambao katika mazingira magumu sana sana wanamshuhudia Yesu Kristo. Kwenye kundi letu la PATMO tulikuwa na ndugu yetu ambaye alikuwa anafanya kazi katika mazingira ambao alisema hata kutaja jina la Kristo huko huwezi. Tulikuwa tunaomba kwa ajili yake kule. Mungu ni mwema, amemrejesha salama. Lakini bila shaka yeye yule ameelewa, ndugu yetu huyu anaelewa tunachokizungumza hapa, kwamba katika mazingira hayo bado tunatakiwa kutamka juu ya Yesu Kristo. Tunatakiwa kuzungumza juu ya Yesu Kristo. Ndugu zangu, ikiwa tunaangushwa na vijitu vidogo vidogo, tunakamatwa na vifitina vidogo vidogo, tunagombana kwa ajili ya vitu vidogo vidogo, sembuse tutakapotiwa kwenye tanuru la moto ambapo ushuhuda wetu unapimwa kwa upanga. Maana sisi wa leo kwa kweli injili yetu na ushuhuda wetu umesimama sana sana katika kujipatia nafasi na si vinginevyo, sio ushuhuda juu ya Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo analitaja hilo kama kusudi la kwanza. Roho Mtakatifu atatusimamia katika ushahidi. Mtakuwa mashahidi wangu, na huyu Roho Mtakatifu ndiye atakayewaongoza katika hilo. Moto ule wa Yerusalemu tunaambiwa walianza kukimbia kimbia, wenzetu wanatoroka kutoka mji kwenda mji mwingine, wakatawanyika kwa sababu ya shughuli ile ilivyokuwa kubwa pale. Na tutakuja baadaye kusoma juu ya Stefano pale mbele kidogo. Hiyo ndiyo kazi ya kwanza, kipimo cha kwanza ni hicho. Sisi katika mambo ya kwanza ya kawaida tu tunaogopa ogopa, tunabadilisha lugha, badala ya kusema hivi sema hivi ili usije ukaonekana mbaya, ukateswa. Hebu fikiria moto ule uliwaka Ndugu zangu, nimelisema sana hili kwa sababu ndio kusudi la kwanza la kupewa Roho Mtakatifu. Basi tunaweza kusema hivi, kipimo cha kuonyesha kama ninaye Roho Mtakatifu wa Mungu ni kwa jinsi nilivyojengewa ujasiri wa kumtaja Yesu na kumshuhudia hata katika mazingira magumu magumu kupita kiasi, kuweka uhai wangu mikononi mwa watesi ili nisiweze kumkana Yesu na kuacha kuisema kweli ya Yesu Kristo. Kwa hiyo mitume hawa kwa wakati wao walielewa. Fikiria hili jambo linatokea sio kipindi kirefu sana tangu mambo yaliyompata Bwana wao. Wanajua, wanaielewa, wanaelewa ile vurugu ya Yerusalemu. Tunasema wanajua kwamba Yerusalemu ni rafu kiasi gani. Wanajua. Na Bwana wao anapowaambia sasa ninyi mkaingie na watuma kuwa mashahidi ya Yerusalemu, walijua, walikuwa wanamuelewa Bwana Yesu, walikuwa wanamuelewa vizuri tu. Ndugu zangu, wengine wetu tungekacha kama alivyofanya Yona, na kama ni wachungaji tungevua kanzu ikiwa tunajua kabisa kwamba mahali pana upanga na tunatumwa kule. Lakini hawa hawakuwa na uchaguzi. Na watu wa Yesu ambao wamepokea hii dunamis, nguvu ile, ikiwa kweli imepokelewa na hawa watu na wamefanywa, ndio maana sasa ile ya kwamba uwepo wao umekuwa mpya, ni kwa ajili ya Kristo tu ndio uwepo wao, na wao ndio wanaouonyesha uhalisia wa huyu Roho Mtakatifu. Hakika watalibeba jina hilo la Yesu Kristo hata katika mazingira awayo yote. Kwa hiyo kazi ya kwanza ni hiyo. Kazi ya kwanza ni hiyo. Tena katika orodha niliyoiweka hapa yale 10, sikutaja mimi kunena kwa Roho, hapana. Hivyo ni vipawa vya kulijenga kanisa. Kanisa lishakuwepo, watu waishamwaga damu, waishauawa, ndipo kanisa limejengwa. Sasa huko ndani ndipo mje mzungumze kwa lugha. Maana wengi mnazungumzia ndani ya makanisa. La kazi hiyo ya msingi huko mbugani huko ndiko kwenye kazi ya kwanza, kumshuhudia Yesu Kristo. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Ndio hiyo dunamis. Na ndio maana Luka anatumia neno dunamis, nguvu hiyo, nguvu hiyo. Nimelitaja hili kuwa ni la kwanza, ushuhuda wetu juu ya Yesu Kristo. Tena mimi niseme ushuhuda, na inapobidi wenye ufia imani pale inapobidi. Tarehe ile ya 26 kila Disemba ni siku nzuri, na ndipo ambapo tungeyazungumza mambo haya kwa undani zaidi katika mapokeo ya kanisa. La pili ambalo sasa nitayataja kwa mfululizo, la pili ni kutufundisha katika Yohana mlango ule wa 14 mstari wa 26. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 17.
Mstari wa mlango wa 14 mstari wa
Wa 17, wa 26.
26.
Ndio.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Kwa hiyo la pili ni hilo la kufundisha, atatufundisha. Atatufundisha hata ya kusema na jinsi ya kuyasema, na atatukumbusha. Kukumbusha linakuja ni la tatu katika hilo. Atatukumbusha katika Bwana aliyoyasema. Yote ambayo ameyasema Bwana atatukumbusha kwamba mbona Bwana kasema hivi, Bwana kasema hivi. Bwana aliwahi kusema kwamba ikiwa wamefanya hivyo katika mti mbichi sembuse mti mkavu. Roho Mtakatifu ataleta kumbukumbu hizi zote katika nyakati mbalimbali ambapo hizo kumbukumbu zinahitajika. Roho Mtakatifu atafanya hiyo kazi. Na la nne ni kwamba yeye Roho Mtakatifu ataendelea kuibadilisha asili yetu, ambapo tumelizungumza sana, na kubaki ndani yetu. Mlango wa 14 mstari wa 17. Mlango wa 14 mstari wa 17. Atatubadilisha asili yetu, lakini atakapofanya hivyo atabaki ndani yetu. Si kwamba atafanya mara moja kama alivyotumwa kwa kazi fulani tu wakati fulani na kuondoka, lakini akija anabaki. Sio kwamba anakuja na kuondoka, anabaki.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua kwa sababu anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Kwa hiyo anakaa na anabaki. Roho Mtakatifu haji na kuaga na kuondoka. Yeye anapokuja, tunapompokea katika njia ile ya ubatizo, tumempokea. Na Bwana anachotufundisha ni kwamba labda tumkufuru, lakini haondoki. Mara nyingi tumedhani kwamba anaondoka kiurahisi. Agano la ubatizo ni agano linalobeba mambo makubwa sana. Kwa hiyo kuna hilo tumesema kwamba kuna kufundisha, kuna kukumbusha, kutubadilisha asili yetu na kubaki nasi kama Bwana Yesu alivyotuahidi. Lakini la tano, atamshuhudia Kristo. Yohana 15 mstari wa 26. Atamshuhudia Kristo.
15:26.
Ndiyo.
Lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia.
Atanishuhudia. La, ni kipimo kingine hapa kikali. Ni kipimo kingine kikali. Hata shuhudia kwa lugha isiyoeleweka. Atamshuhudia Kristo kwamba ni Bwana. Na wakati mwingine, ndugu zangu, tumekamatana midomo na kukamatana mikono kwamba usiseme, usiseme. Unajua hapa kuna watu si vizuri kutaja habari za Yesu na nini. Lakini huyo Roho aliyoko ndani ya wale wanaomwamini Yesu hanyamazi kimya, maana kazi yake ni kumshuhudia Yesu Kristo. Atamshuhudia Kristo kwamba yeye ni Bwana bila hata kupindapinda wala vipi, hata chujusha kwa namna yoyote sifa za Yesu Kristo na nguvu zake. Roho Mtakatifu kazi yake ni hiyo, na kipimo kinajaa pale tunapoweza kushuhudia pasipo kuondoa chochote. Lakini Roho huyo huyo ataushuhudia ulimwengu juu ya dhambi. Yohana 16 ni maneno ya Bwana Yesu hayo, ndiye aliyefundisha, maana ndiye aliyekuwa anamjua Roho Mtakatifu. Yohana 16 mstari wa 8.
Yohana 16 mstari wa 8. Naye akiisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
Maneno makubwa, maneno makubwa. Dhambi, haki na hukumu. Yaani hakuna kitakachopungua. Ndugu zangu, tunapoikuwa kwenye mateso na hili linaendana na lile la kwanza ambalo nimelizungumza sana. Tunapokuwa kwenye mateso au tunapokuwa tunaona dalili za mateso, huwa tunapunguza punguza baadhi ya mambo. Tuna wakati mwingine hata dhambi ambazo tunaogopa kwamba zikitajwa jinsi zilivyo zitatutia matatani, basi tutazipamba pamba. Na wale wanaozifanya tunajaribu kuwapamba pamba kwa vitu vingine. Na ndio maana tunachukua mfano wa Yohana Mbatizaji. Nadhani katika habari ya kushuhudia juu ya dhambi, kielelezo kizuri ni Yohana Mbatizaji alivyokuwa anazungumza na Herode, akimuonya juu ya dhambi yake ya kumchukua mke wa ndugu yake Filipo, na kumwambia kila wakati kwamba Herode, pamoja na kwamba wewe ni mtu mkubwa, lakini mke uliye naye si wako. Ujasiri ule wa kufanya yale, ambapo hapo linakwenda na haki vile vile, kusimamia haki. Ujasiri wa kuyafanya yale kwa mwili wa nyama na damu si rahisi, lakini Roho Mtakatifu ndio amepewa kazi hiyo, na wale walio na Roho Mtakatifu watayasema mambo jinsi yalivyo, kushuhudia ulimwengu juu ya dhambi, haki na hukumu. Usipoacha kufanya hivi utaangamia.
Bila kuzunguka zunguka. Usipoacha dhambi hii utaangamia. Kazi ya Roho Mtakatifu ni huo ujasiri wa kuyazungumza hayo kwa uwazi. Hayazungumzwi ili kuumiza mtu, yanazungumzwa ili watu wapone. Ewe mwanadamu, nikuambiapo mwambie mtu mbaya aiache njia yake, na wewe usimwambie mtu huyo mbaya kuacha njia yake, na mtu huyo mbaya akafa katika dhambi zake, basi hakika damu yake nitaitaka mikononi mwake. Tunaushuhudia ulimwengu juu ya dhambi, haki na hukumu, ili na sisi wenyewe tupone, kwa sababu tusipofanya hivyo damu za watu zitabaki mikononi mwetu. Roho Mtakatifu kazi yake ndio hiyo. Ndio maana nikasema Roho Mtakatifu huyu tunataka kumuona katika vitu vyepesi vyepesi, lakini katika mambo yake yale hasa hasa ambayo Bwana ndio sababu amemtuma, hatutaki huko, tunakwepa. Kwa hiyo tumeweka mikazo yetu katika namna za kudhihirika kwa Roho Mtakatifu katika mambo ambayo tunaona kwamba hayatupi shida sana. Kazi hiyo sasa inazungumzwa, kazi ya Roho Mtakatifu ndio hiyo. Kama unaye Roho Mtakatifu, mambo hayo ya kufanya: kuushuhudia ulimwengu juu ya dhambi, haki na hukumu, na kumshuhudia Yesu Kristo kwa ulimwengu. Jambo lingine la saba ni kwamba Roho Mtakatifu ataongoza katika kweli yote. Yohana 16 mstari wa 13.
Yohana 16 mstari wa 13. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Sawa, asante. Tunaona ni mambo yale yale, ni vitu vigumu gumu tu, vigumu gumu tu, ataongoza katika kweli yote. Ni vitu vigumu. Hakuna jambo gumu kama kusema kweli. Hakuna jambo gumu kama kusema kweli. Ni gumu sana. Ni gumu sana. Na wote wanaofanikiwa kufanya hivyo, kuna nguvu hiyo, kuisema kweli kama kweli na si vinginevyo. Kwa nguvu za mwili huu na damu si jambo rahisi, maana kweli ina gharama na inategemea ni kweli ya vipi. Kuna viwango vya kweli, lakini kuna kweli nyingine ina gharama sana. Bwana Yesu hakusema kwamba ni kiwango fulani cha kweli au kweli ya namna fulani. Katika kweli yote Roho Mtakatifu ataongoza katika kweli yote. Ndugu zangu, pa kusema kweli, kusema kweli, ndio huyo Roho ametumwa kwa mambo hayo. Unaona jinsi mzigo ulivyo mzito, bila shaka wengine hawatapenda kuwa naye, lakini kiukweli ni kwamba unapokuwa naye hayo ndio yatafanyika na yatafanyika bila taabu. Lakini kama hatunaye, hayo yanakuwa magumu sana. Kama ninavyozungumza kwamba katika mwili wa damu na nyama mambo haya ni magumu, lakini Roho Mtakatifu anatuwezesha kuyafanya haya. Na jambo la saba, nadhani ni la saba, atatujulisha juu ya mambo yajayo, kwa sababu atatwaa katika mambo yaliyo ya Kristo. Tumekwisha sema lile katika mstari huo huo ambao tumeusoma hapo, kutujulisha juu ya mambo yajayo kwa kutwaa katika mambo yaliyo ya Kristo. Atatupa unabii, atatupa unabii. Roho Mtakatifu huyo ataleta unabii wa kweli, sio unabii huu wa kuparuza paruza, unabii ambao chimbuko lake ni katika kiti cha enzi mbinguni juu ya mambo. Unaonaje unabii ule wa Yohana pale? Ataleta mambo mazito ya namna ile, kwa maana ya kwamba hata waacha wana wa Mungu waende katika giza, hata baadaye yetu itakuwa imeonyeshwa na inaonyeshwa. Na kipimo Cha uwepo wa Roho Mtakatifu ni kipimo hicho cha kwamba tunaweza tukayaona yajayo. Bwana hataacha kutuonyesha pale ambapo Roho Mtakatifu atakuwa pamoja nasi. Ni nguvu ya kuweza kuchukua katika yaliyo ya Baba na kuyadhihirisha na kuyafunua kwetu. Na jambo la nane, atamtukuza Kristo. Ni mstari ule ule wa 13 tumeusoma pale katika mlango ule ule wa 16. Huyo Roho Mtakatifu atamtukuza Kristo. Sasa kidogo na hapa napo tuseme, wakati mwingine tunapofanya mambo mazuri tunapambwa kwa sifa. Mambo makubwa tunapoyafanya tunapenda yawe ni majina yetu, majina yetu yatukuzwe. Hulka ya mwanadamu asiye na Roho wa Mungu ni kuchukua utukufu wa Mungu, na kila anachokifanya kilicho kizuri sana, yeye atapandisha mabega na atapenda watu wajue. Ndugu zangu, hata huduma tunayoifanya tuseme tuwazi, hata sisi katika makanisa, vipawa alivyotupa Mungu viwe vya kuponya au vya kufanya nini, tumevitumia kwa ajili ya kukuza utukufu wetu. Hiyo inaweka swali katika uwepo wa nguvu hii, nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu hii, kwa maneno mengine, kulingana na fundisho hili, ni nguvu ya kujikana pia. Ni nguvu ya kujikana kwamba sio mimi. Neno linasema sisi tushuke sana, yeye akuzwe sana. Inahitaji nguvu kubwa kukubali kushuka na kupotea ili Bwana Yesu aonekane. Inahitajika nguvu kubwa sana. Ni rahisi sana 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 kujitukuza na kujipandisha mwenyewe. Roho Mtakatifu katika kujidhihirisha ndani yetu, katika ule uasilia tuliozungumza mwanzoni, atatufanya tuwe na uwezo wa kushuka kama Yohana alivyokuwa anafanya. Yeye kila wakati alikuwa anaelekeza kwa Kristo, tazama yule mwana-kondoo kule, tazama yule, mimi sistahili hata kufungua kamba za viatu vyake. Kushuka yeye Bwana apande. Lakini dunia yetu imejaa watumishi wa Mungu wengi ambao wanajitukuza na Kristo anatajwa kidogo. Roho Mtakatifu atamtukuza Kristo. Yeye aliye na Roho wa Kristo, yeye atapotea na Kristo ataonekana. Na jambo hili ni muhimu sana, ni gumu, ni kipimo kingine. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Je, unaonaje au unawaonaje wewe unaowasikia? Tumewapa watu utukufu na kumnyima Kristo utukufu wake. Lakini katika Yohana hiyo hiyo 16, mlango wa 16 mstari wa 13, Bwana Yesu yeye mwenyewe akieleza juu ya kazi za huyo Roho atakayemtuma, amesema huyo Roho kazi yake itakuwa kumtukuza Kristo. Sisi tunachokingojea katika hilo ni Baba kutuheshimu. Mtu akinitumikia Baba atamheshimu, ndio ahadi. Lakini utukufu ni wa Mungu na si vinginevyo. Na sasa hivi tunaishi katika nyakati ambazo wengi katika watumishi ambao tunaita ni watumishi wa Mungu wanajichukulia utukufu, wanafanya na mambo kupita kiasi. Roho Mtakatifu atamtukuza Kristo. La tisa, huyo Roho Mtakatifu atatutetea. Mathayo mlango wa 10, Mathayo mlango wa 10 mstari wa 19 na 20. Nilisema ni yako 10, sasa hapa niko la 9. Atatutetea. Roho Mtakatifu atatutetea. Mathayo mlango wa 10 mstari wa 19 mpaka wa 20. Atatutetea.
Lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema. Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu.
Ndiyo, mara nyingi tumepanga sana hoja huku na labda wakati mwingine tukaenda kwenye mashauri magumu bila hata kufanya sala.
Tuna mikutano mingi ambayo hata sala haistahili, maana ni ya kwetu, sio ya Roho Mtakatifu tena. Lakini Bwana Yesu ndiye anayetuambia Roho huyo kazi yake kubwa atakayoifanya ni kututetea. Tunakwenda mahali, kuna namna nyingi za kufanya utetezi, na labda ni jambo zuri wakati mwingine kuzitazama. Na wakati mwingine tunajitetea hata kwa kunyamaza. Tunajitetea hata kwa kunyamaza. Kuna mmoja ambaye anaweza kuweka mlinzi vinywani mwetu, kama tuseme au tusiseme. Ndugu zangu, tunakutana na nyakati hizo, na tunaposema ndio ile tuliyokumbushwa pale juu, tunasema kweli, tutasema kweli. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kazi yake ni kututetea. Tutaburuzwa huku na kule, tutateswa, tutaamshiwa mashtaka ya uongo, shutuma, majungu na vingine vyote. Lakini inapotokea nafasi ya kutetea, Roho Mtakatifu aliyoko ndani yetu anatupa maneno ya kusema. Anatupa maneno ya kusema. Unaona huyu Roho alivyo na kazi kubwa kuliko vijitu tunavyotajataja. Tunayoyasema si kwamba hayana maana, yana maana, lakini tumeacha kuzungumzia mizizi, tumekwenda kuzungumzia matawi. Tumekwenda kuzungumza matawi. Roho Mtakatifu ni mtetezi wetu, advocate, ni mtetezi wetu, anatutetea. Na wakati mwingine hakuna hata mmoja. Najaribu kufuatilia hekima ya Paulo alivyokuwa anapita kwenye zile kesi nyingi, hatua kwa hatua mpaka anapelekwa Rumi, na jinsi ambavyo kwa nyakati tofauti alipewa utetezi mbalimbali. Mungu hakumpa nafasi ya kufa mpaka alipokuwa ameimaliza na kazi Bwana aliyokuwa amekusudia kuifanya. Ndugu zangu, tutakufa tu wakati ule ambapo tumemaliza kazi Bwana aliyotupa. Lakini kama haijaisha, Roho Mtakatifu katika mambo mbalimbali atatutetea tu, atatutetea tu, na yeye yupo kufanya kazi hiyo. Na la mwisho, la 10, Roho Mtakatifu atatupa ufahamu na ujasiri. Roho Mtakatifu atatupa ufahamu na ujasiri. Habari ya Stefano. Tusome mlango wa 6 wa Matendo ya Mitume. Ile mlango wa 6 na wa 7 ulitakiwa tusome wote, lakini tusome tu mlango hii, sehemu hizi chache. Mlango wa 6 mstari wa 9 na wa 10, alafu mlango wa 7 mstari wa 54. Matendo ya Mitume 6 mstari wa 9 mpaka wa 10
Matendo ya Mitume mlango wa 6 mstari wa 9, mstari wa 9 hadi wa 10.
na mpaka wa 10.
Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru na la Wakirene na la Waiskanderia na la wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano. Lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye. Mlango wa 7 mstari wa 54.
54.
Basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno.
Ndiyo. Na tuelekee ule wa 55. Ndiyo.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Asante sana, asante. Na nimependa sehemu hii ya mwisho, mstari huu usomwe kwa sababu ya kurudi kukazia pia lile la kwamba Roho Mtakatifu atachukua katika mambo ya Mungu na kuonyesha mambo yajayo.
Pia nitapenda kukazia kifungu kile. Kwa hiyo lakini la muhimu ni kwamba Stefano tunaambiwa akapambana na wale wanafalsafa wale wa makundi yale ambayo yametajwa. Kwa wale ambao wamefanikiwa kupita katika falsafa za Wayunani za awali zile, haya makundi yanayotajwa hapa ni makundi ambayo si mchezo katika hoja, sio mchezo katika hoja. Ni watu ambao walikuwa na falsafa nzito na ambao baadaye wamekuja kutoa na wanafalsafa waliopata sifa kubwa, na hata katika ulimwengu wetu wa leo bado tunajifunza falsafa zao. Ambao falsafa zile sio kwamba zilikuwa falsafa tu, ilikuwa pia ni imani. Wakirene, Waiskanderia, Wakilikia, wote hao walikuwa na hoja zao ambazo wanapozipima na ushuhuda wa Stefano juu ya Yesu Kristo waliona kukwazwa. Ukisoma katika lugha yenyewe asiyosema they were scandalized. Wanaona kwamba hawaoni. Utetezi wa Stefano ulikuwa imara. Katika saa ile Roho Mtakatifu atawapa, ataweka vinywani mwenu maneno ya kuzungumza na hoja zenu zitakuwa na nguvu. Lakini siku zote imekuwa ni kwamba katika kufanyika hivyo imeishia katika upanga, katika kuuawa na vitu vya jinsi hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, kazi ya Roho Mtakatifu ni kutupa ufahamu, ni kutupa ufahamu, kuzungumza mambo ambayo labda tusingeweza kuyazungumza tu hivi hivi kwa akili zetu, lakini katika ujuzi na hekima tulionayo ataleta na mambo makubwa juu yake, lakini pia kutupa ujasiri kama alivyofanya kwa Stefano katika kuyazungumza mambo hayo magumu, mambo ambayo kwa vyovyote vile hayakuwa mepesi, yalikuwa ya kuchoma, na ndio maana yamemfikishia Stefano katika kuuawa. Hakusema mambo ya kuwapendeza kwa vyovyote. Hatuna zipo katika kumbukumbu nyingine, lakini hapa katika Biblia hatupewi kwa undani mazungumzo yale na kuona ni wapi hoja ziligongana mpaka hatimaye jambo lile kufikia lilipofika. Lakini jambo la pili kama nilivyozungumza ni lile ambalo linahusiana na ule mlango wa 55 katika mlango ule wa 7, nimalizie na hilo. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni. Bwana anamchukua Stefano katika saa iliyo ngumu ili kuimarisha imani yake. Roho Mtakatifu anamwonyesha mambo matukufu yajayo. Roho Mtakatifu haondoki, anakwenda nasi safari yote nzima mpaka tunapofunga safari hiyo. Na maumivu na mateso hayabaki kuwa mateso, lakini katika saa ya mwisho, kwa sababu ya ushuhuda wetu, tuna uwezo tukauona utukufu hata katikati ya maumivu na mapigo. Hii ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu. Kama nilivyosema, inawezekana huko na ni nyingine weza kuziongeza, lakini Roho huyu ambaye tunazungumzia habari za kuja kwake, kulingana zaidi sana na mafundisho ya Bwana Yesu, anayafanya mambo hayo makubwa. Hii ni nguvu, nguvu ya kipekee sana ambayo inathibitisha uwepo wetu na uwezo wetu sisi tunapobadilishwa kutoka utu wa kale kuwa mtu mpya na kufanywa kuwa vyombo vya kubeba uwepo au kuonekana kwa Roho huyu Mtakatifu. Kama nilivyoeleza mwanzoni, kazi aliyoifanya Luka katika kuleta istilahi hii ili kufanya Roho Mtakatifu aweze kueleweka. Na Mungu atusaidie sana tuendelee kuwa wanafunzi wazuri tukifundishwa na Roho huyu Mtakatifu. Sio kufundishwa tu kwa maneno, lakini atufanye pia kuwa mashahidi waaminifu wa Yesu Kristo. Na tumshukuru Mungu. Mungu Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa nguvu hii ambayo unatupa kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, ambaye anafanya mambo makubwa ya ajabu sana. Sisi ambao ni vyombo dhaifu kuvitia nguvu na kufanya mambo makubwa. Tunaomba Roho huyu akajae ndani yetu Na kutufanya kuwa mashahidi waaminifu mpaka wakati wa mwisho. Nena na kila mmoja wetu zaidi na zaidi katika neno hili, na jina lako litukuzwe katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amini.